Serikali na Baraza la Usalama Barabarani limeweka utaratibu wa nukta katika leseni za madereva nchini pindi wafanyapo makosa. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam katika kutambulisha mkakati wa miezi 6 wa baraza wa kukabiliana na ajali za barabarani nchini, naibu waziri wa mambo ya ndani Mhandisi Hamadi Masauni amesema utaratibu huo utasaidia kupunguza uzembe kwa baadhi ya madereva.
Hili ambalo hili nilisema nitalizungumza baadaye. Tumeweka utaratibu wa nukta sasa, ambapo unapofanya kosa kila leseni itakuwa ina pointi 15. Kwa hiyo utakuwa unapunguziwa nukta kulingana na ukubwa wa kosa lako. Kwa nilisema kwamba kuna madereva ambao wamekuwa wakiendesha kizembe, kwa mfano walevi. Nadhani kwa utaratibu wa nukta tulioweka, kosa la kwanza, la pili hana leseni. Ni pointi ngapi tumeweka? Tumeweka 10. Tumeweka pointi 10. Kwa wewe tumekukamata umelewa, manake siku ya kwanza mbali ya zile hatua za kisheria za kwenda kukaa rumande, ukaenda huko mahakamani, lakini tunakunyang'anya nukta 10 kati ya 15 za leseni yako. Kwa hiyo utakuwa umebakishwa na 5 tu. Kwa hiyo ukifanya nusu kosa, maana wewe sasa kama ulikuwa unategemea ajira yako kwa udereva, utafute kazi nyingine ufanye. Lazima tufike hapo sasa. Hatuwezi kupunguza ajali za barabara kwa kuchekeana chekeana. Wakati huo umepita. Tunataka tuokoe maisha ya watu, tunataka tuokoe maisha ya watoto hawa maskini za Mungu wanaofanya kuwa mayatima bila sababu za msingi.
Katika hatua nyingine, kamanda wa kikosi cha barabarani nchini Mohamed Mpinga ametoa wito kwa wananchi kutoa taarifa pindi watakapoona walinzi shirikishi wanaobabaisha waendesha bodaboda au wananchi wa kawaida.
Kwa maana wa kazi za usalama barabarani tulishapiga marufuku ulinzi shirikishi kushiriki katika swala la ukamataji, kwa mfano labda pikipiki kuingia mjini kipindi fulani au makosa mbalimbali. Na mara nyingi tumekuwa tukisema pale ambapo wananchi wataona kuna ulinzi shirikishi au polisi jamii wakijihusisha na masuala ya ukamataji wa mambo ya usalama barabarani, kwa sababu wengine wamekuwa wakikiuka. Kwa mfano wengine wakiuliza hata leseni, wakikagua magari kama ni vehicle inspector, kitu ambacho sio sahihi, ni ubabaishaji. Kwa hiyo sisi tupewe taarifa ili tuweze kuchukua kikundi hicho au watu hao ambao watakuwa wanajihusisha na dhana hii ambayo kwa kweli imepotoshwa. Lengo lake lilikuwa zuri, lakini sasa imepotoshwa kabisa, na sisi la polisi kwa ujumla wake likachafuliwa na vijana ambao wanatumia hiyo fursa katika kubabaisha watu.
Baraza la Taifa la Usalama Barabarani limewaomba wananchi waendelee kuliunga mkono baraza hilo pamoja na jeshi la polisi nchini kukabiliana na wimbi la ajali za barabarani.